Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Tuseme nini kwa habari ya Dorcas? Dorcas, Matendo ya Mitume 9:31 mpaka 40. Utakuta Dorcas alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa akapata kibali na kurudishiwa uhai wake. Alikuwa anatenda mema. Ikafika sehemu akalala, lakini bado wajane wanamhitaji. Wakaenda kwa Petro, wanamuonyesha mavazi na vitu vyote ambavyo Dorcas alikuwa akifanya. Kwa hiyo vile vitu vikamshawishi Yesu, mbingu ikafunguka, Dorcas karudishiwa tena uhai. Lakini alikuwa akitenda vyema na vitu hivyo vikazungumza. Wakati wa uhitaji wa Dorcas walisimama watu wakaonyesha vile vitu, vile vitu vikamshawishi Mungu, akapata kibali, akarudishiwa uhai. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Kuna vitu lazima uvifanye. Chanzo cha Sulemani kupata kibali, alikwenda Gibeoni akatoa dhabihu mifugo 22,000. Sadaka ya mifugo 32,000. Alipolala Bwana anamtokea, anazungumza naye sasa, omba utakalo. Alipata kibali, kuna kitu alifanya, Mungu akaitakabali, akapata kibali, Mungu akamtokea. Sulemani anaambiwa sasa, omba utakalo, lakini chanzo alifanya kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Lazima kuna vitu ufanye, tenda vyema. Hicho ndicho kilichomgharimu Abili. Mungu anamwambia Abili, usitumie nguvu kubwa, fanya wewe, tenda vyema kama alivyofanya Abili. Abili alitoa mifugo na sehemu zilizonona zikamshawishi Mungu, akatakabali moyo wake pamoja na sadaka. Kaini alikuwa ametoa vitu kwa unyimivu, Mungu anamjua, ndiye alikuwa anambariki. Akauona moyo wa Kaini si moyo uliomgusa. Lakini la pili, utoaji wake, akakosa kibali. Mungu anataka sasa usiughadhibike, usihuzunike, jipange. Ukijipanga ukatenda vyema unapata nini? Kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ndivyo alivyotenda Abili, alitenda vyema akapata kibali. Ndivyo alivyofanya Daudi, alitenda vyema. Kumuua Goliati ilikuwa ni shughuli, lakini alipotenda mlango ukafunguka, Daudi akapata kibali. Si kwa Sauli tu, kwa Jonathan, si kwa Jonathan tu, kwa taifa lote la Israeli Daudi akapata kibali. Na kila alipotumwa Daudi alitenda kwa akili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Twende hatua ya pili ya kupata kibali. Hatua ya pili, uaminifu hufungua mlango wa kibali. Uaminifu hufungua mlango wa kibali. Vitu vya kufanya, utende vyema. Ukitenda vyema unapata kibali. Hata mtoto akifanya vizuri akakuletea matokeo anapata kibali. Hiyo ilimpa kibali Yusufu, tulifundishwa usiku na mtumishi wa Mungu. Kibali cha Yusufu mpaka baba yake akamvika nguo tofauti na wenzake wote. Alikuwa akitenda vyema. Alikuwa anatenda vyema, na akiona uovu katikati ya ile kanisa la Yakobo, alikuwa anapeleka moja kwa moja kwa mchungaji Yakobo. Kwa hiyo wale walimchukia kwa sababu alikuwa hataki kuona uchafu, na kwa sababu alikuwa mwazi na alikuwa akitembea kwenye neno la Mungu bila kulipindisha, akapata kibali. Mungu akampa kibali mbele ya Yakobo, ndipo chuki ilipoinuka. Lakini lazima utende vyema. Ukitenda vyema unapata nini? Kibali. Yusufu alipata kibali kwa Yakobo, ile kanisa la Yakobo la watu 12 pamoja na kina mama wengi, lakini Yusufu alipata kibali. Bwana asifiwe sana. Na alipopata kibali kwa Yakobo, akapata kibali kwa Mungu. Mungu akamuinua sana, akatawala kwenye nchi ya ugeni, sio Kanaani, alienda kutawala Misri. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uaminifu hufungua mlango wa kibali.
Mwanzo 38, 39 mstari wa kwanza hadi wa 6. Uaminifu hufungua mlango wa kibali. Usipokuwa mwaminifu, mlango unafungwa. Uaminifu. Mwanzo 39. 39
Kitabu cha Mwanzo 39,
mstari wa kwanza hadi wa 6.
neno la Mungu linasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
Ndiyo. Mtu wa Misri. Ndiyo. Waliomleta huko. Ndiyo.
Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi.
naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake.
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Ndiyo. Ndiyo. Na ya kuwa ya Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Yusufu akaona neema machoni pake,
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia.
akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
Ndiyo.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Ndiyo.
Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu.
Bwana asifiwe sana. Tunazungumza juu ya kibali na tuko kwenye sehemu ya pili ya uaminifu hufungua mlango wa kibali. Kibali ni wema wa Mungu. Kibali ni wema wa Mungu. Niliacha kuelezea pale maana ya kibali, wema wa Mungu. Kibali, wema wa Mungu. Lakini pia kibali ni upendeleo. Pendeleo. Kwa hiyo hapa tunaona Yusufu yuko kwenye nchi ya utumwa, lakini bado kibali kipo pamoja na Yusufu. Alipokanyaga kwa Potifa, ile vitu vikaanza kustawi, kubarikiwa kwenye ile familia. Kwa hiyo Yusufu amekaa pale kama mtumwa. Baada ya Mungu kuendelea kumbariki ule mtu, akamuona Yusufu ana kitu cha tofauti, akamuinua, akamfanya kuwa msimamizi wa utendakazi wote. Hicho nacho ni kibali. Lakini haikutosha, bado Yusufu aliendelea kupata kibali. Maana kwenye huu mstari wa 5 anasema, ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote alionayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote ila hicho chakula alichokula tu. Kuyaacha yote, maana yake Yusufu alikuwa mwaminifu. Hata ile bosi, masuala ya kila siku kuedit vitu, kufanya hesabu na nini, alifika sehemu alimuona Yusufu ni mwaminifu 100%. Lakini pia alikuwa mwaminifu, alikuwa ni mtumishi ambaye amepewa nafasi ya kusimamia, aliyeweza kusimamia vizuri mapato yote. Nakumbuka Potifa ni mfanyabiashara, lakini pia ni mkubwa kwenye upande wa ulinzi wa Farao. Sasa Potifa alikuwa na tabia kila mwaka akanunue dhahabu, vitu vya thamani, mwaka kwa mwaka alete Misri afanye biashara. Na kule kwenye soko lile alipata Yusufu akamnunua kama mtumwa. Kumbuka Yusufu ni mtumwa, yupo kwa Farao, yuko kwa Potifa. Potifa amemweka pale, amepata kibali, akawa msimamizi. Mungu alipoinuliwa kwa msimamizi, Mungu akaanza kubariki vyote, mpaka mashamba, mpaka mifugo, kila kitu. Na pamoja na biashara Potifa ikachanua. Potifa alipotambua, akayaacha yote mikononi mwa Yusufu. Maana yake Yusufu akawa msimamizi, Na hata mahesabu tena, yule mtu alimwamini Yusufu 100%, maana alimfuatilia akaona Yusufu ni mwaminifu. Wewe akapata kibali, uaminifu ukamfungulia Yusufu kibali, yeye sasa akawa ndio kila kitu kwenye nyumba ya Potifa. Uaminifu. Uaminifu hufungua mlango wa kibali. Huwezi ukapata kibali kama sio mwaminifu. Huwezi ukapata kibali kama sio mwaminifu. Ukisoma kitabu cha Methali mlango wa 31, kuna mwanamke mmoja mamake Lemueli. Yule mwanamke anaitwa ni mwanamke mwenye akili ambaye alikuwa anajua kufanya kazi, kumvika mume wake, kumtunza, wote walio kwenye nyumba yake akishughulika nao, wakivaa mavazi mazuri mpaka mume wake apata heshima. Huyu mama alikuwa ni wa ajabu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Alikuwa ni mama wa ajabu, mwaminifu kwenye kila eneo, na akifanya vitu vilikuwa vinaleta kustawi kwa mume wake. Yusufu alipoingia kwenye ile nyumba, ghafla vitu vikabadilika. Vimebadilika, ghafla akafanya kuwa msimamizi. Pameendelea, yule mtu hata hesabu akayaacha yote mikononi mwa Yusufu. Na Yusufu ni mtumwa, yupo Misri, kwao ni Kanaani, lakini Yusufu alikuwa anamngojea Bwana. Na Mungu, kwa sababu Yusufu alimheshimu Mungu, akawa mwaminifu. Bado Yusufu anamngojea Bwana kwenye ahadi, na Mungu kwa sababu ameona ni mwaminifu, Mungu alitembea na Yusufu mpaka wakati wa Mungu ukafika, Yusufu akainuliwa. Lakini chanzo mwaminifu umemfanya afike kwenye hatima ambayo Mungu alikuwa anamuonyesha kwenye ndoto. Kila mmoja tuko hapa, lakini kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yetu. Usipokuwa mwaminifu huwezi kufikia hatima njema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uaminifu. Yusufu alikuwa mwaminifu. Alikuwa akapata kibali. Uaminifu kafungua milango ya kibali kwa Potifa. Alikuwa anaishi kama sio mtumwa. Alikuwa anaishi kama sio mtumwa, lakini siri kubwa, kibali kifunguka kwa ajili ya uaminifu. Uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Daniel mlango wa 6. Daniel 6.
Cha Danieli 6
Daniel 6 mstari wa kwanza hadi wa 4.
mstari wa kwanza hadi wa Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme wake maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote,
Hadi wa 4. Maliwali 120 wawe juu ya ufalme wake wote.
na juu yao akaweka wakubwa watatu,
Na juu yao akaweka wakubwa watatu.
na Danieli alikuwa mmoja wao,
Daniel alikuwa mmoja wao wale watatu.
ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Mfalme asipate hasara.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli,
Hicho ndio tulikuwa tunahubiriwa juzi kwenye mkesha. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli.
lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Ndiyo, ndiyo.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu za kumshtaki Danieli huyo, tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Basi hapo hapo anasema mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu. Alikuwa mwaminifu.
Wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo sasa wanatengeneza njia nyingine. Lakini siri ya Daniel kupata sifa kuliko wale wengine ni uaminifu. Kwa hiyo akapata kibali. Ilifika sehemu huyu mfalme alifika sehemu anataka kufanya Daniel kuwa namba moja, kwa sababu alipata sifa sana kwenye ule ufalme. Chanzo hawa wanatafuta sababu, wamemwangalia wamtegee kwenye masuala ya kodi, maana walikuwa ni watatu, majimbo 120 wanaleta fedha makao makuu. Daniel alikuwa mmoja wao. Alikuwa mwaminifu hakika hakuna kinachopotea ili mfalme asipate hasara. Kwa hiyo Daniel akapata sifa kuliko hao wengine wote. Kwa nini? Huyu Danieli alikuwa akifanya kazi kwa bidii, lakini pili ni mwaminifu. Na tunaona anasema walitafuta sababu wakakosa, kwa sababu Danieli alikuwa mwaminifu. Lakini kilichompa kibali kwa mfalme, akataka kumuinua sasa kwa sababu ya uaminifu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Na ukiendelea kusoma taarifa za Daniel kwenye kitabu cha Daniel, utakuta yule mfalme alifika sehemu akaondoka, akaingia mwingine, akaondoka, akaingia mwingine. Bado Danieli jina lake linaendelea kutamkwa. Kwa nini? Sifa kubwa ya jina la Daniel kutamkwa ni uaminifu. Uaminifu. Kwa hiyo tunajifunza juu uaminifu hufungua mlango wa kupata kibali. Na ule mlango ulipofunguka, Daniel akawa mkuu kwenye taifa la Babeli. Ni mgeni, ni mtumwa, ametolewa Yerusalemu, wakapelekwa utumwani, wako kwenye nchi ya ugeni, lakini uaminifu. Yusufu alikuwa ametumwa, ni mtumwa, ametoka Kanaani, amepelekwa Misri, ni mtumwa, lakini bado ni mwaminifu. Mimi na wewe hapa sisi ni wageni, tuna safari, tunatakiwa hapa hapa tuwe waaminifu. Kama ukikosa uaminifu hapa, wasio waaminifu waingie mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nasema hivi, uaminifu. Uaminifu kwenye ofisi, mwaminifu. Kwenye biashara, mwaminifu. Kila unapokwenda mwaminifu. Ukisema utachelewa kubarikiwa, wewe ndio utajaribia baraka zilizo mbele. Maana Mungu anakutazama pale umewekwa kama kipimo. Hiyo kazi umeajiriwa pale kama kipimo. Hiyo biashara umepewa simamia kama kipimo. Hiyo ndoa umepewa kama kipimo. Uaminifu kila kona kutakupa kibali. Mungu atakuinua sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uaminifu. Bila uaminifu huwezi ukapiga chenga ukafikia mambo mazuri. Yusufu alijitunza, mwaminifu. Alifika sehemu akawekwa kwenye gereza, bado uaminifu kule gerezani, akawekwa kuwa mkuu kule gerezani. Baadaye Mungu anamuinua, anamketisha na Farao kwenye taifa la ugeni. Yusufu wote kasoro Farao, hakuna anayefanya kitu bila Yusufu kumpa ruhusa. Hakuna kuinua mguu kutoka bila ruhusa Yusufu. Lakini chanzo uaminifu. Alikuwa mwaminifu kwa Yakobo, akawa mwaminifu kwa Potifa, akawa mwaminifu kwenye gereza, Mungu akamuinua. Lakini pamoja na kwenye serikali ya Farao alikusanya fedha kama kokoto. Baada ya miaka ile 7 ya njaa, fedha kama kokoto. Yusufu hakuwa anatuma, alikuwa mwaminifu. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uaminifu, uaminifu hufungua mlango wa kibali. Ukitaka Mungu akupe kibali kwa bosi wako, uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu. Ukitaka Mungu akupe kibali kwa wafanyakazi wenzako, uwe mwaminifu. Kila eneo unapokaa, uwe mwaminifu. Kwenye biashara, uwe mwaminifu. Kwenye masuala ya fedha, uwe mwaminifu. Kwenye ndoa yako, uwe mwaminifu. Kwa watoto wako, uwe mwaminifu. Utapata kibali. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Luka 22 mstari wa 40 hadi 44 utakuta kisa cha Yesu, ndio kipindi anaendea msalabani. Na ni mwisho kabisa, yuko pale kwenye bustani ya Getsemani. Kwenye mstari wa 42 anasema Akaomba Yesu akisema, "E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimie." Ameenda kwenye bustani Getsemani, ameweka wanafunzi hapo, akawatenga, akasema ombeni, sio mkaingia majaribuni. Alafu akawachukua Petro na Yohana akaweka, alafu akaenda mbele akaanza kumwomba Mungu mpaka hali kageuka kuwa matone ya damu, maana anajua anaendea kikombe cha mateso, anafahamu. Kwa hiyo naye alikuwa na mwili, ni mwanadamu. Yesu amekuja kama amevaa mwili wa mwanadamu kabisa, anafahamu maumivu alikuwa anaendea, lakini anasema mapenzi yako yatimie, mapenzi yako yatimie. Amekubali kuishi kwenye ile hali ya ugumu, apite kwenye msalaba, alitimize kusudi la Mungu, alitimize kusudi la Mungu. Alipotimiza kwenye kitabu cha Wafilipi kuanzia mstari wa 5 mpaka 11, utakuta baada alipojishusha akakubali kuteswa, kuuawa na kusulubiwa, alipotimiza yale mapenzi ya Mungu, Mungu alimuinua juu sana kuliko falme zote, kuliko mamlaka zote, kuliko elimu zote, akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Lakini chanzo alipita kwenye mateso na akakubali kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Ukitembea kwenye mapenzi ya Mungu unapata kibali. Siri kubwa ya kanisa kufanikiwa kwenye kila eneo, lazima utembee kwenye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni moja ya kigezo kikubwa cha mtu kuingia mbinguni. Mapenzi ya Mungu ni moja ya kigezo kikubwa kupeleka kwenye baraka. Yesu alipita kwenye msalaba. Yesu alitukanwa akatemewa mate. Yesu alivikwa taji ya miiba. Yesu alimpiga makofi huku anamfunga macho, wanamwambia tambua ni nani amekupiga. Yesu alinyamaza, hakuwa na kinywa kuzungumza. Na waliposimama kina Petro kumtetea wakati anakamatwa pale kwenye bustani, aliwazuia, akasema wacheni, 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 maana ni kipindi, anajua ni kipindi cha kupita kwenye mateso. Kuna wakati wa kipindi kupita kwenye majaribu. Tulia kimya, usinyamaze, timiza mapenzi ya Mungu. Bwana atakuinua. Bwana atainua afya yako, Bwana atainua ndoa yako, Bwana atainua watoto wako, lakini lazima upite kwenye mapenzi ya Mungu, unapata kibali ya kuinuliwa na kuwekwa juu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mapenzi, lazima utimize mapenzi ya Mungu. Majaribu ni sehemu ya Mkristo. Kama kweli umeokoka, kama kweli una safari, utajaribiwa kwenye fedha, utajaribiwa kwenye ndoa, utajaribiwa kwenye biashara, utajaribiwa kwenye upande wa watoto. Lazima mapenzi ya Mungu atimie. Simama kimya, mtazame Bwana. Bwana alituma malaika akamtia Yesu nguvu. Yupo malaika huyo hapo mahali hapa, atakutia nguvu kwenye hilo jaribu, utavuka salama. Simama, mapenzi ya Mungu atimie. Na kuambia hayo mateso yana mwanzo, yana mwisho. Hilo jaribu lina mwanzo, lina mwisho. Hayo magonjwa yana mwanzo, yana mwisho. Hiyo hali ya jangwa kuishiwa, huna hata pesa ya chumvi, kuna mwanzo, kuna mwisho. Huyu unamwona tajiri, jana alikuwa maskini. Wewe leo ni maskini, kesho utakuwa tajiri. Simama, mapenzi ya Mungu yatimie, Bwana atakuinua. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Ukitimiza mapenzi ya Mungu unapata kibali. Unapata kibali kabisa, kabisa. Kabisa. Uwe mwaminifu. Kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 10. 2 mstari wa 10 nasema, usiogope mambo atakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Ili mfanyaje? Ili mjaribiwe. Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nawe nitakupa taji ya uzima. Lakini Mungu anataka uwe mwaminifu mpaka kufa. Lakini anawaambia kuna dhiki iko mbele yenu. Ibilisi yupo anataka atawatesa, atawapeleka huku na huku. Baadhi yenu atatupa kwenye magereza ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki. Kuna wakati wa dhiki. Lakini Mungu anasema kwenye neno lake uwe mwaminifu hata kufa. Tumeona wakina Petro vifo vyao ni vya kugeuzwa. Kama Yesu aliposulubiwa, wao Petro akaweka miguu juu kichwa chini, amekuwa mwaminifu.
Akilinda imani, yupo anamngojea Bwana, amekufa akiwa mwaminifu, leo yuko mbinguni. Uwe mwaminifu atakufa. Usidanganywe ukajikuta umeuza wokovu wako kwa vitu vidogo vidogo. Wewe sio Esau. Mwambie jirani yako wewe sio Esau. Mwambie wewe sio Esau. Bwana asifiwe sana. Esau aliuza wokovu kwa chakula cha siku moja, akaacha kuwa mwaminifu kulinda afike sehemu apokee baraka. Yeye alikuwa ni mzao wa kwanza, yeye ndiye alitakiwa baraka za Ibrahimu, Isaka zije kwake. Akajikuta ana njaa, njaa ya siku moja, akauza wokovu, akamwacha Bwana. Biblia inasema alitamani, hakupata. Hakupata. Kwa nini? Aliacha uaminifu. Siku ile unamkubali Yesu, ukamwambia Bwana nakupa maisha yangu, shetani nakukataa. Kumbuka uliyemkataa anakuinda. Sasa uwe mwaminifu mpaka kufa. Bwana asifiwe sana. Shetani umemkataa, lakini upo hapa hapa. Wewe ni mtumwa, wewe ni mtumwa wa Yesu, wewe ni mgeni. Yusufu alikuwa Misri, ni mgeni, mtumwa, lakini bado alikuwa mwaminifu kwa Farao. Daniel alikuwa mtumwa kwenye nchi ya Babeli, lakini bado alikuwa mwaminifu. Hapa hapa kwenye utumwa huu, kwenye ugeni, hapa hapa duniani Mungu atakubariki. Hapa hapa duniani Mungu atakuinua. Hapa hapa duniani Mungu atakutunza. Mungu anachotamani ni uaminifu. Tenda mapenzi ya Bwana. Ukivuka, Mungu wangu atakuinua, Mungu wangu atakutukuza, Bwana atakulinda na mbinguni unaingia. Bwana asifiwe sana. Uwe mwaminifu. Leo waaminifu wamekoma, hawapo. Ndio maana wanauza chumvi, hawataki kumngojea Bwana. Akiona washirika hawaongezeki, akiona hakuna fedha, sadaka ni ndogo, anatengeneza njia nyingine, anaamua kuuza chumvi, anaamua kuuza asali, anaamua kuuza sukari, anatafuta fedha, anamwacha Bwana, anaingia kwenye biashara. Wewe simama na Yesu. Bwana aliyemtunza Elisha, Bwana aliyemtunza Elia akamletea kunguru na mkate, yupo leo huyo kunguru. Bwana anachotaka uendelee kusimama tu ukiwa mwaminifu, iko siku Bwana atatuma kunguru. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo kuna shida. Ndio maana unaona washirika wanatanga tanga huku na huku, hawataki. Biblia inasema kuna dhiki. Anasema mtawekwa gerezani siku 10. Liko gereza. Inaweza kawa gereza ni njaa yako. Gereza inaweza kawa ni ugonjwa umekung'ang'ania lakini haufi. Kama huo ugonjwa ungekuwa ungeshakufa siku nyingi. Haijalishi madaktari wamesemaje. Hao ndio wamesema ni wanadamu. Mungu hajasema. Mungu anasema wewe ni mzima. Na wewe unatembea unasema mimi ni mzima, sitakufa bali nitaishi. Bwana asifiwe sana. Aliye maskini aseme mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Baba yangu ana fedha, ana dhahabu, mali yake. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Na mimi ni mali ya Bwana. Hivyo ni vyangu vyote. Baba yangu ana vyote na mimi nina vyote. Haijalishi unavaa suruali moja, shati moja na kiraka. Shati hapo mgongoni hakuna kitu. Unatembea watu wanajua umevaa shati, huku hakuna shati. Kuna siku Bwana atakubadilisha mashati, atakubadilisha masuti, kila kitu Bwana atakuinua tu. Uwe mwaminifu mpaka kufa. Bwana asifiwe sana. Uwe mwaminifu, uwe mwaminifu. Hakuna uaminifu. Leo kanisa limekosa uaminifu. Unahubiri hivi hapa, watu wanaimba. Wameimba wimbo gani ule wa pili? Unaitwaje ule wimbo wa pili? Majaru usikate tamaa. Sasa wanaimba, sijui kama wanaishi. Kwa sababu kuna kuimba na kufanyaje na kuliishi lile neno. Unasema usikate tamaa, lakini ukitishiwa kidogo unataka kumwacha Yesu. Na wewe umeniambia hapa nisifukate nini? Tamaa. Kuliishi neno ni muhimu sana. Kuliishi neno, yani neno liwe sehemu yako. Liwe sehemu yako. Neno likiwa sehemu yako, Yesu akikutazama anatabasamu. Anajua nina mtu duniani ananiwakilisha. Hiyo ndio sehemu ambayo inalitikisa kanisa, kuwa sehemu ya neno. Kutoa neno kwenye Biblia liingie ndani yako, liwe ni halisi. Unachokisema, unachokiishi, unachokitembea hivyo hivyo. Ukishaweza kuliishi neno, yani mifuko haina kitu, wewe unajiona ni tajiri. Bwana asifiwe. Sasa sisemi usifanye kazi.
Kazi lazima ufanye. Paulo anasema asiyefanya kazi na asifanyaje? Asile. Asile. Lakini hilo jaribu la kitambo kidogo, Biblia inasema tutapitishwa, tutajaribiwa. Tutajaribiwa. Mungu anachotaka uaminifu. Mbona hata huyu tunayemzungumzia Yusufu alitupa kwenye shimo? Mbona huyu Daniel tunayemzungumzia alitupa kwenye tundu la simba? Hivyo waliteketea. Waliteketea. Mwaminifu hafagi. Mtu mwaminifu wametengeneza mbinu, wakasema huyu tutamchunguza na Mungu wake, bado amekuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Wakati wanamtupa kwenye tundu, yule ambaye Mungu amekuwa mwaminifu, Bwana akamtokea kule kule. Nataka nikwambie, uaminifu, ukiishi kwenye uaminifu, wakakutupa gerezani, kule kule gerezani atakutokea, atakuinua. Yusufu kule kule gerezani aliinuliwa akawa mkuu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mwaminifu mpaka kufa. Uaminifu unafungua mlango wa kupata kibali. Uaminifu unafungua mlango wa kupata kibali. Bwana asifiwe sana. Hatua nyingine ya kupata kibali, namba 3. Kibali ufungua mlango wa kupata zawadi. Kibali ufungua milango wa kupata zawadi. Sasa uponyaji ni zawadi kutoka kwa Mungu. Haya magari ni zawadi tu. Yaani Mungu anatupa tu kutuburudisha, lakini zawadi kubwa ni uzima wa milele. Lakini chanzo cha Mungu kuanza kuachilia baraka, umepata kibali, akaamua sasa kukufurahisha. Bwana apewe sifa sana. Kibali ufungua mlango wa kupata zawadi au taji. Kwenye hiyo hiyo Ufunuo wa 2 mlango wa 10 anasema usiogope mambo atakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu atakufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ukishakuwa mwaminifu, kuna kitu unapewa, taji. Hii taji ni siku ile tukisimama, siku ile unaposimama mbele za Bwana, lakini umekuwa mwaminifu kuhakikisha utaishi maisha matakatifu kwa gharama yoyote mpaka uingie mbinguni. Siku ile kwa haya maisha ambayo umeikataa dunia, kuna taji. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya maisha tunayoishi iko taji. Hii dhiki unaipitia, huku kukataliwa, huku kusingiziwa, huku unafanya kazi haupewi hata mshahara. Yusufu alikuwa apewe mshahara. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Lakini bado Yusufu ameendelea kuishi, apewe mshahara, wala ajui atalipwa lini, wala ajui atarudi lini kwao, maana amenunuliwa, ni mtumwa. Wakati wa Mungu umefika, Yusufu anafanywa kuwa mkuu kwenye taifa la Misri. Mungu anajua maisha unayoishi, Mungu anajua, Mungu anachotamani wewe. Tulia, tulia, ngojee Bwana. Maisha yako unaishi iko taji, iko taji. Ayubu 42 mstari wa 12 hadi mstari wa 10 hadi wa 12. Ayubu 42 mstari wa 10 hadi mstari wa 12.
Kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 10 hadi wa 12.
Ndiyo.
Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu
Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu
hapo alipowaombea rafiki zake.
hapo alipowaombea rafiki zake.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili.
kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake.
Ndiyo.
Nao wakamlilia
Na kumtuza moyo.
na kumtuza moyo katika habari wote Bwana alioleta juu yake.
Katika habari za huo uovu.
Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake.
Ndiyo.
Naye alikuwa na kondoo 104.
Hapa hapo zaidi ya mwanzo wake. Unasikia anavyosema?
Anasema kwenye mstari wa 11, ndipo wakamwendea ndugu wote waume kwa wake nao wote waliojuana naye hapo zamani. Maana yake walikuwa wamemwacha. Wakati anapita kwenye jaribu, wakati unapita kwenye jaribu lako utaachwa. Hata wale ambao walikuwa mnashirikiana naye, mnashare kila kitu, watakuacha. Sasa wakati wa taji wanarudi. Bwana apewe sifa sana. Anaendelea kusema, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wote ambao Bwana aliuleta juu yake. Kumbe ni Bwana alileta uovu wote ambao Bwana amefanyaje? Ile jaribu unalopitia ni Bwana ameleta, lakini ni kipimo, aone uaminifu wako. Utakapokuwa mwaminifu, kibali inafunguka sasa ya kupewa taji. Yaani anasema ule uovu ambao ni Bwana ameuleta. Kwa hiyo kumbe Ayubu amefiwa na ng'ombe, utajiri wake wote ulichukuliwa, mifugo yake yote ikachukuliwa na Waseba, lakini pia mashamba yote na watumwa, lakini pia watoto wake 10 kwa siku moja. Watoto 10 kwa siku moja. 10 ni msiba ulikuwa mkubwa sana. Lakini sasa adui akaingia kwenye afya, kapiga afya ya Ayubu. Biblia inasema mpaka pumzi za Ayubu zikawa kama za mgeni kwa mke wake. Sasa utajua kwa nini zimekuwa za mgeni. Maana yake labda akiita haitikiwi tena. Akisema apikiwe chakula hapikiwi tena. Wale watumwa waliobaki mmoja mmoja leta taarifa, nao wamemwacha Ayubu. Na rafiki zake walipokuja kumfariji wakamvunja moyo. Ndio hawa wanaambiwa sasa waombee. Sasa anapowaombea Mungu anatakabali maombi ya Ayubu. Alipokuwa anaombea ndipo Mungu sasa anamtokea Ayubu. Wakati mwingine unapokutana na maadui wamekuzunguka, Mungu ameruhusu hao maadui. Sasa wewe unatakiwa uwaombee. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alituambia hapa mtumishi wa Mungu juzi Ijumaa, mwalimu mmoja ni mwalimu mkuu lakini pia ni mchungaji. Kwa hiyo imefika sehemu hapo kwenye ujenzi, wanajenga shule, lakini pia kwa sababu mwalimu mkuu kulikuwa na ujenzi shuleni, kuna madarasa mawili yanajengwa na mwalimu mkuu ndio zile fedha zikipita zinapita kwake, na kisha ule ujenzi unafanyika. Ikatokea siku moja mwalimu akaandika barua, mwalimu wake wa chini hamjui, akapeleka barua kwa husika kule juu. Siku moja akaitwa mwalimu mkuu akahojiwa, tuna taarifa kwamba kokoto za kujenga shule unapeleka kwenda kujengea kanisa. Yule mwalimu akasema, sasa alichokosea ile bwana alimuita, ile barua aliiweka na mwalimu anakwenda akaiona, kajua na mwalimu. Kwa hiyo akasema, mimi nichukue kokoto za kujenga shule ya serikali nikajengea nyumba ya Mungu, yaani niibe vitu nikajengea nyumba ya Mungu. Akasema hapana, niko tayari kuchunguzwa. Kwa hiyo wale walijua na alishapeleka upelelezi wakagundua ile hajagusa. Kwa ile ikaisha, mwalimu huyo hakumuuliza, mwalimu mkuu hakumuuliza ile bwana, ila wakati kila akiomba anaambiwa ndani muombe rehema. Kwa hiyo akana muombea Mungu amlinde yule bwana, asimhesabie hiyo uovu, abariki na nyumba yake. Lakini Biblia inasema unapomwombea adui yako unampalia nini? Unampalia nini? Makaa. Yule mwalimu amekaa pale, amefika sehemu akahamishwa kwenye ile shule, kahamishwa kwenye shule nyingine. Kipindi cha kuchunguza chunguza vyeti, wakakuta kumbe cheti anachotumia si cha kwake, ni cha mtu mwingine. Kwa hiyo sasa si kufukuzwa shule tu, na pia anashtakiwa. Lakini mwanzo alianza kwa kinyume nini? Na nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Sasa huyu mwalimu hakumuombea mabaya. Hakumuombea. Na iko siku ile Bwana atakutana na Mungu, watakutana na mwalimu, watakuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Ninachofundisha hapa, angalia wale marafiki zake Ayubu wa zamani. Wakaja wakamtuza moyo, wakala naye pamoja. Mwanzo walikuwa wali pamoja.
Wakaanza kula naye pamoja, wakamfariji, wakamtia moyo. Ukiendelea kusoma, watu wakaanza kuleta vipande vya fedha na pete. Anasema kila mtu wakamletea vipande vya fedha, vipande vya pete. Sasa fedha sio coin, ni aina ya madini. Wanamletea fedha, wanamletea dhahabu. Biblia inasema Mungu akambariki Ayubu mara mbili kuliko wapi? Hapo mwanzo. Lakini chanzo alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Mungu akafungua kibali, zawadi zikaja. Bwana amuru zawadi kwenye maisha yako. Bwana amuru zawadi kwenye maisha yako. Nasema Bwana amuru zawadi kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kibali hufungua mlango wa kupata zawadi. Kutoka 11 utasoma nyumbani, 11 mstari wa 2 na wa 3, na Kutoka 12 mstari wa 35 hadi 36. Ukiwa unasoma nyumbani utaona wakati wana wa Israeli wanaanza sasa wanaandaliwa kutoka Misri baada ya mapigo. Bado ilikuwa pigo moja. Mungu alianza kumwambia Musa awaambie watu watake vitu kwa Misri. Ukiendelea kusoma kwenye hiyo 11 mstari wa 2 hadi wa 3, Mungu akawapa wana wa Israeli kibali kupendelewa. Kwenye Kutoka hiyo 12 utakuta wakipewa kila alichokihitaji. Kila alichokihitaji walikwenda kwa Misri, kila alichokihitaji walipotaka walipewa. Anasema takeni, sio yani ni kutaka. Walipokuwa wanakwenda Mungu akawapa kibali, alafu anasema akawapa kupendelewa. Kibali ni kwa lugha nyingine ni upendeleo wa Mungu. Kibali kwa lugha nyingine ni wema wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Akawapa kupendelewa. Mungu akupe kupendelewa leo. Bwana akupe kupendelewa. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Yaani unapendelewa, unapewa kitu ambacho hukustahili. Wakataka vitu, Mungu akawapa kupendelewa. Wakataka fedha wakapewa, wakataka dhahabu wakapewa. Walipokuwa wanatoka wakaondoka na utajiri mkubwa. Wamekaa miaka 430, wakatoka na utajiri mkubwa. Wako jangwani wanakula walipotoka Misri. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini kibali hichi, hawa watu wamekaa miaka 400. Mungu anakuja anawafungulia milango. Wamekaa wametii neno la Mungu, wakawa mwaminifu kukaa ile miaka ambayo Mungu alisema, alimwambia Ibrahimu. Wakati wanatoka sasa wanaingizwa kwenye baraka. Wakajikuta ni matajiri, wanatembea jangwani. Mungu akawa amewazidisha. Ibrahimu alipata kibali kwa Mungu. Na alipopata kibali akafanyika mlango wa Lutu na watoto wawili kuokoka. Na moto ulikuwa umeangamiza Sodoma na Gomora. Kwa hiyo alipata kibali, mlango ukafunguka, wa ndugu watoto wa mdogo wake wakatolewa kwenye moto ulikuwa umekusudiwa wa Sodoma na Gomora. Lakini chanzo alipata kibali. Bwana apewe sifa sana. Ndugu zako wanapookolewa, hiyo ni moja ya taji. Kiona ndugu yako ameokoka ni furaha, ni taji. Ni taji. Maana unajua mateso ya duniani. Wewe unafahamu ulivyokuwa unatumikishwa na wachawi. Kila ukilala unajikuta huko chini ya mvungu. Unawaza mara mia mia, hivi nililala mvunguni mimi? Au nilikuwa, yaani unawaza haya, kama haiji. Lakini unasema ngoja nione kesho. Kesho siku hiyo unalala, yani unajiandaa. Unasema hapa nitalala tu. Siku hiyo unapelekwa sebuleni. Ndio unasema sasa Mungu amekuokoa. Umeona raha iliyo ndani ya Yesu. Je, ndugu yako akiokoka, si unajua kabla hajaokoka naye anateswa. Akiokoka ni moja ya taji. Mungu amejibu maombi yako, akaokoa ndugu zako. Bwana Yesu apewe sifa sana. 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 Hebu Mungu akupe taji kuokoa ndugu zako. Yule mume ambaye alikuwa anaonekana haokoki, Mungu amlete kanisani. Nasema Mungu amlete kanisani. Nasema Mungu amlete kanisani. Kuna adui mkubwa sana wa kibali. Adui mkubwa sana wa kibali ni dhambi. Dhambi inaondoa kibali. Dhambi inaondoa kibali. Adui mwingine inaondoa kibali, kutokutii. Kutokutii kulimwondolea mtumishi wa Mungu Sauli, akanyang'anywa ufalme. Aliacha kutii. Aliambiwa kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutokutii. Unaweza ukaacha kulitii neno la Mungu, ukaishi maisha unayotaka mwenyewe, kibali kinaondolewa. Sauli alikosa kibali kwa Bwana na akakosa kibali kwa Israeli. Kutokutii kunaondoa kibali. Lakini pia kiburi. Kiburi inaondoa kibali, inaondoa kibali. Shetani kiburi kilimuondolea kibali, akanyang'anywa nafasi ile, akatupwa duniani. Kiburi. Kiburi kwenye huduma. Unaweza ukainuliwa. Mungu abariki kwa yetu, lakini wanahitaji maombi. Shetani huwa anawazunguka zunguka. Maana kazi ya shetani yeye haondoki kabisa, anazunguka zunguka. Anazunguka, anachungulia. Kiburi, si ikatokea kiburi. Kiburi cha uchumi. Kiburi cha elimu. Kiburi cha yule mfalme wa Babeli. Alipoona amefanikiwa kiuchumi, amejenga, kawa na kiburi, kainua mabega asema mji huu nani aliojenga kama sio mimi? Bwana anamtokea anamwambia, wewe ndio ulikuwa unaambiwa utakwenda utakaa miaka 7 utakula majani kama ng'ombe. Kiburi. Kiburi kimemshusha shetani kutoka juu. Alikuwa anatembea juu ya makaa ya mawe, anatembea juu ya dhahabu, akitikisa namna hii wimbo unatokea, akicheka wimbo unatokea. Yeye alikuwa akitembea, alikuwa anaitwa ni nuru inayong'aa kule, lakini kiburi kikamshusha, yuko kuzimu. Kiburi inaondoa kibali. Kiburi inaondoa kibali. Wewe ufuatilie mtu ambaye ana kiburi kwa mke wake au kwa mume wake. Ukiwa na kiburi kwa mume wako unakosa kibali. Mtoto mwenye kiburi kwa mzazi wake anakosa kibali. Sijui kwako, lakini mimi hiyo na mtoto mwenye kiburi hata zawadi ukijana umpe, maana ana kiburi. Sasa Mungu atusaidie. Neema ya Mungu tufunike sehemu yoyote ambayo tuna kiburi, Mungu akaondoe leo hiyo kiburi. Sehemu ambapo tumemkosea Mungu, dhambi inaondoa kiburi, inaondoa kibali. Dhambi inaondoa kibali. Hata kama kuna upendeleo wa watu walikuwa wanakuzunguka, wanakupepea, wanakufurahia, ikiondolewa ile kibali kwa ajili ya dhambi, unashangaa, unaonekana kama Mungu anakupaka mavi. Akija mtu sasa hivi amejipaka hapa kinyesi, wote mtakimbia nje. Mungu akikupaka mavi, acha kabisa. Bwana asifiwe sana. Ukienda una vyeti vyote, una digrii zako zote, mnafanya interview, mko wengi, hata mkiwa watatu, mnafanya mko watatu, wanatakiwa wafanya kazi wawili, mmoja na wewe ndio unayekosa kazi, maana hauna kibali. Kwa nini? Kuna kitu kinaondoa kibali. Hicho kitu leo Mungu akatuondolee. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kutokutii. Hautii. Uko kwenye ndoa, wewe sio mtii. Uko kwenye kazi, wewe sio mtii. Kutokutii kunaondoa, kulimnyang'anya kabisa Sauli kibali, akafa kama mtu ambaye si mfalme. Yeye hata maiti yake ilitundikwa kama mtu aliyelaaniwa. Watu walienda kuchukua mifupa, wakaenda wakazika mbali. Tumehubiriwa Sunday school, mfalme Asa wakati akiwa na Mungu, Mungu alikuwa anamtetea. Alipomwacha Mungu akaenda kwa waganga.
Kifo chake ni kibaya, alikufa akazikwa kwenye kaburi lake mwenyewe. Wanaokufa wakiwa wana kibali wanazikwa kwenye pale alipozikwa Daudi. Yusufu alipokufa, yale makaburi ya Makipela, alipozikwa Ibrahimu na Sara, ndipo alipozikwa Yusufu na Yakobo. Lakini huyu Asa alizikwa kwenye kaburi lake mwenyewe. Wamemwekea manukato nyingi, lakini hakuwa na kibali. Kwa nini? Amemwacha Bwana akageukia waganga. Kumeondoa kibali, amekufa vibaya. Mwanzo akimtegemea Mungu, Mungu aliondoa magonjwa. Alipomwacha Mungu alisababisha aibu na jeshi likapigwa na akafa kwa ugonjwa mbaya. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mungu atusaidie kuilinda kibali kisiondoke kwenye maisha yetu. Mungu asaidie hicho kibali kwenye ndoa yako kisiondoke. Hicho kibali kazini kisiondoke. Lakini lazima tuangalie ni wapi tulipopotoka ili tutengeneze, asema Roho wa Bwana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuangalie ni wapi tumechepuka, alafu tukajikuta tumekosea, kibali kimeondoka. Bwana bado ni wa rehema. Bwana bado ni wa msamaha. Hasira zake Mungu, yeye ni Mungu wa rehema, si mwingi wa hasira. Yupo katikati yetu kutuhurumia na kutusafisha. Ndio maana tumehubiri neno hili ili kibali kirejeshwe tena. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Tusimame. Tusimame. Asante Yesu. Kibali. Kibali kinakupa nafasi. Nafasi ambayo tumezipoteza leo Bwana akazirejesha. Hizi nafasi ambayo Mungu tumezipoteza